Ni mwema. Basi nitumie nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kuijalia afya njema sisi sote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya Kristo Mfalme, Mfalme wa ulimwengu. Makofi na vigelegele. Lakini pia niwapongeze vijana wote katika parokia hii, lakini na pongezi nyingi ziende kwa Baba Paroko kwa kuwa tayari kuwapokea vijana kwa lile lengo lao ambalo wanakusudia katika sherehe hii. Mpongeze Baba Paroko. Katika sherehe ya Kristo Mfalme, na wasii tu tuyaishi yale ambayo tumeambiwa kupitia Injili ya leo ambayo ni Mathayo 25:31 hadi 46, ambapo tunahimizwa kuwa tuwe mkono wa kuume na sio mkono wa kushoto, kwa maana kuwa tunapaswa na tunahimizwa kuwa tuwe kama kondoo. Kondoo kwa maana ya kwamba ni binadamu au mtu mtiifu na mwadilifu nyakati zote. Tusiwe kama mienendo ya mbuzi mbuzi ambaye ni mwanadamu mkaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Na nimefarijika sana kujumuika nanyi katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuimarishana, lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Baba Paroko, mimi hawa vijana wenzangu wa Kihesa ninawapongeza sana na ninawashukuru kwa matukio yote yaliyofanyika katika ngazi ya jimbo mwaka huu. Tumekuwa nao bega kwa bega sana na nimefarijika sana kujumuika nao. Wengine nimewafahamiana nao sana na wengine nami pia wamenifahamu kwa namna moja au nyingine, lakini undugu wetu ni kupitia kumtangaza Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwenu. Matumaini yangu mnanitambua. Haya, naitwa Stanley Ndunguru, si ndio? Lakini na majina mengi. Sasa ni katibu wa UVIKAI dekania hii ya Iringa Consolata, na ni katibu wa UVIKAI jimbo hili la Iringa, lakini pia ni mkazi wa parokia ya Ipogolo, pia pale ni katibu. Karibuni sana Ipogolo, na hapa nyumbani Kihesa, nyakati zote mimi nipo hapa kwa ajili ya utume. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Baba katibu, kabla hujakaa, baba katibu, kabla hujakaa, kuna vijana wameniuliza pale, nyosha mkono wako juu, huo mkono uko salama au bado? Hii sikukuu ya Kristo Mfalme bwana. Uko salama bado?
Tumsifu Yesu Kristo. Kitingi, una matatizo na mimi.
Eh?
Wewe una matatizo na mimi Masawe.
Sijaelewa.
Una matatizo na mimi. Vijana hawajasema hivyo. Ila wewe ndio umesema hivyo.
Eti vijana wenzako pale nimekosea?
Kwani wewe upo salama?
Nimekosea baba? Waliuliza.
Wewe upo salama?
Mimi niko salama kabisa.
Upo salama? Basi kama upo salama na mimi nipo salama.
Makofi na vigelegele kwake. Asante.
Ameno. Nafikiri mnamtambua vema sana. Na mimi nashukuru kwa kuwa viongozi wangu wa vikaria wamefika. Basi vijana wa Kihesa walikuwa wanatamani sana mfike. Toka wakati ule Isimani na nini akasema bwana vijana nani viongozi waje, naamini mmefika, mtapiga nao.